Tena ndani ya kipindi cha kupendwa, kipindi cha Kona TZ ambacho tunakutanishaga mastaa kadha wa kadha ambao wanatoka hapa hapa ndani ya Kahama, lakini pia maeneo tofauti hapa hapa Bongo, kuweza kuzungumzia harakati zao ambazo wanazifanya kuweza kufikisha mziki wa Bongo Flava katika level ambazo zinahitajika. Uko na Dbash DBA, unaweza kuniita hivyo, lakini pia leo nipo na msanii ambaye tutaweza kumtambulisha hapa jina lake uweze kumjua ni nani, lakini nikwambie kwamba watu ambao wananipa shavu la kutosha ni kama God Hotel ambao wanatoa huduma zote, huduma za vinywaji, lakini pia malazi na sehemu ya kuweza kufanyia vikao mbalimbali. Unaweza kufika hapa kama God Hotel ambao wako barabara ya stendi kuu ndani ya Kahama. Fika hapa uweze kuwacheki mkono wa kushoto, utaweza kuongea nao zaidi uweze kupata huduma ambayo unahitaji. Lakini pia nikwambie kwamba Vision Batch ambao wanasababisha huduma zote ambazo unazihitaji za online, lakini pia na issue za sherehe mbalimbali wanasababisha wao uweze kucheki nao kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako hapo, kama unahitaji kuweza kutengenezewa kadi ya harusi ama issue yoyote ambayo inahusiana na masuala ya blog, kuweza kudesign website na nini, vyote uweze kuwacheki Vision Batch. Vision Batch, the vision is our guide. Ndio hivyo nikwambie, chill out. Nipo na Starnza, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Mission yake.
Good, Mungu anajalia kama hivi nini uzima. Kutana tena.
Okay, mpaka sasa hivi wewe una collab ngapi umefanya?
Kolabo za kushirikishwa au kushirikisha.
Yaani kushirikisha, yaani kumshirikisha msanii yoyote hapa Kahama au Bongo, yani kwa ujumla,
Kama nishashirikisha mtu mmoja tu basi.
ambaye ni nani?
Nacha katika nyimbo Nigange, nadhani kila mtu anamjua.
Yeah, ile ngoma iliweza kufanya fresh na niliona, ilikuwa sijafahamu kama ni Starnza. Kweli pale ulibadilika sana. Wewe ni kwamba wewe unafanya ngoma za aina gani yani? Mbona huku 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 wewe unafanya muziki wa aina gani hasa?
Nafanya mziki wote kwa niaba ya kuteka mashabiki pande zote, ndio ninachokifanya mimi. Sibezi kwa kitu kimoja kukalilika, no, sipo hivyo kama wasanii wengine.
Wewe ina maana unamaanisha kwamba hip hop, R&B zote unaweza kufanya wewe.
Ya nafanya katika feeling fulani, nikiona hapa kuna gap la mziki fulani ambao unahitajika, napiga huo huo. Na nikiona hapa kunahitajika mziki fulani huu, nafanya huo huo. Kwa naangalia wakati umekaaje, nafanya nyimbo ya design fulani hivi. Yeah, vitu kaa hivyo.
Mpaka sasa hivi una video ngapi ambazo unazifanya official?
Video zinazotambulika ni mbili. Ila kuna video ambayo inakuja hivi karibuni ambayo nimefanya kwa sasa. Ambayo ni nyimbo yangu mpya.
Tukizungumzia hiyo video unaisema wewe ya ambao unasema ni mpya. Tumeona kuna harakati za waandishi wa habari na nini pale, mara mic nini vitu kama hivyo hapo umevaa ndinga kama profesa hivi. Ngoma hiyo inazungumzia nini?
Kwa haraka haraka ukizungumzia kwa sasa sio muda wake. Ila ni nyimbo fulani ambayo ni kubwa sana, yani sijawahi kufanya nyimbo kama ile kwa mimi. Pia hata watu ambao tulionao mle, yani mtu hata akiona hawezi amini kwa mimi kufanya vile, kuwa na watu kama wale, yani support ilionekana katika hii nyimbo ni kubwa sana. Alafu nyimbo sijaachia hata audio basi tu, ila mpaka sasa kuna watu ambao wanahitaji hata niachie. Kuna watu ambao wananisumbua kuwatumia nyimbo wasikilize. Yaani nyimbo fulani ambayo kila atakaye mpa isikilize anakupa shout kubwa sana, anakuambia da, hii nyimbo umetoka, usipotoka acha mziki. Kwa hiyo nyimbo fulani ambayo imependwa sana, yani ndio maana hata support imekuwa ni kubwa kwanza serikalini huku support sana. Vitu ambavyo tumepata yani ni vikubwa sana in short. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo ni kubwa sana. Muda kuelezea utafika, ila ni nyimbo fulani kubwa mno.
Ya, tumeona katika ngoma hii hapo watu wameanza kuwa wanatabiri kwamba wewe huenda unaanza kufuata nyayo za kina Kara Jeremiah, kina Roma Mkatoliki. Hii ikoje? Au ndo ngoma labda inaelekea huko?
Sio kwamba nafuata nyayo zao, na hiyo nyimbo hata haijawahi kufanyika. Yani nyimbo fulani ambayo haijawahi kufanyika kwa hapa Bongo. Sio kwamba hata kina Kala vitu ambavyo walivyofanya ni tofauti na mimi ambavyo nimevifanya. Kwa hiyo kwanza video, audio, yani ni kitu fulani ambacho ni kipya. Yani kina Kala au Roma hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mimi ni kitu changu kipya, mimi kama mimi. Kwa hiyo najiona mimi, sijioni Kala, sijioni Roma au nani, najiona mimi tu. Kwa hiyo nyimbo fulani ambayo itapata ni nafasi kubwa sana hapa Bongo. Naamini hivyo. Sitotumia nguvu yangu kubwa kama nyimbo zingine ambazo unafika sehemu mpaka utoe hela ili ipigwe, no, ila ile pale itajiuza yenyewe tu kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kitajitembeza chenyewe na kitafika. Yeah, for sure.
Umeshafanya collab na Nacha. Msanii gani mkubwa hapa Bongo ambaye anakutisha kwenye game, yani ukiangalia unasema da, hapa siwezi kutoboa, labda nifanye naye collab. Vipi?
Siwezi kuwa na imani hiyo ya kumwogopa mtu. Yaani mimi wasanii hata wangekuwa shuka hawawezi kunifunika. Kwa hiyo najiona mie ndio sioni hata kama mtu kumuogopa, siwezi kuwa na imani hiyo. Kwa ni mtu ambaye najiamini sana kwa kile anachokifanya ni cha tofauti ambacho hajawahi hata kuvifanya watu wengine. Ukiangalia mganga nyimbo kwao ni tofauti, hii nyimbo unaofanya nyingine ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ni vipya katika jamii. Wao wameshachokwa, mimi ndio kwanza naingia kupendwa.
Wasanii wengi tumekuwa tukiona wakiwa wanasaka interview kwenye media kubwa hadi wanalipa pesa ili waweze kufanya interview kubwa kwenye media ambazo zimeshasogea ki level fulani. Vipi kwako wewe mwenyewe, una mpango au huwa unafanya hivyo kama wasanii wengine wanaofanya, au
Kufanya hivyo inategemeana na wakati, inategemeana na nyimbo yenyewe. Unajua kuna nyimbo ambazo zinakuhitaji utumia nguvu sana kuzifikisha kwa sababu ya jinsi the way ilivyo tu nyimbo yako ambayo unaitoa. Lakini kuna nyimbo zile ambazo unakuta nyimbo ambayo inajiuza yenyewe. Mfano mimi ile mganga ile ilipotoka. Ile mganga mimi kufanya interview za da nipo huku napigiwa simu. Yaani nyimbo ambayo imechukua mtandaoni tu watu wanaipiga kwenye, napigiwa simu tu anasikia nyimbo yako mwanangu hapa EFM imefikaje mwanangu, saidieni nifike. Mwenyewe nakuta hata sina habari, hii nyimbo imefikaje, lakini mtu ukimwambia mbona mimi sielewi, anajua kama unambania vile. Lakini unakuta kutokana na nyimbo ilivyo ni nyimbo ambayo ni nzuri, ipo tofauti. Mtu unakuta anapenda tu anaichukua, ngoja nipige bila hela wala bila nini. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imepigwa sana huko town. Interview nimezifanya hivyo, sijatoa hata hela. Ile nyimbo sijatumia hela kibila. Yaani nimetumia hela kufanya video tu. Lakini upande sio interview sio nini na nini mpaka kufika hapo sijatoa hela yoyote.
uko under management au unajicontrol mwenyewe?
Da, najicontrol mwenyewe.
Kwa nini upati management? Kwa nini?
Sio kwamba sipati, maana ujue kitu kimoja, kuna issue moja. Unajua unapoinuliwa, kwa mfano mimi hapa anichukue tu manager fulani aniinue tu, njoo hapa nakudhamini kulala, kula, yani kila kitu kinachokuhusu usifanye, wewe andika mashairi tu, fanya promo basi. Sawa, ni kitu kizuri pia kukusaidia kusogeza, maana vitu vyote siwezi kufanya mie. Ila katika wakati huu inatakiwa mie mwenyewe nijisogeze kwanza mpaka hapo nilipo nifike, ili kama hata mtu akija kuona hata kukumanage anaona sasa kabisa huyu ni mtu kabisa, anajua huyu. Mpaka yani najifikisha mwenyewe kwa nguvu yangu mpaka sehemu fulani. Lakini ukitegemea sio kubebwa hivi, yoga sio kitu poa, maana aliyekubeba ndo atakayeweza, yani aliyekuinua ndo atakaye kushusha huyo huyo. Kwa mfano ukichukulia hata alikuwepo Ruby, yule Ruby alibebwa na watu fulani. Walimu, yani sio kwamba alibebwa, aliinuliwa na watu fulani. So wale watu wakaja akanyia kambi yeye kama yeye, lakini wale wale ndo akamshusha na akapotea kabisa. Kwa hiyo kuna madhara ya kumenejiwa pia na kuna faida ya kumenejiwa pia. Unaweza kushushwa kwa muda wote pale, maana anajua njia zako, anajua unapitia hapo, unapitia hapo, unapitia hapo. Kwa hiyo ana block zile njia zako zote na unapotea kabisa kimziki. Lakini kwa mfano mimi nimejiinua mwenyewe mpaka hapa nilipo, utaniambia nini? Mfano kama Aslay hapo alipo, ana nguvu kubwa mtaani, hata kama ukimbania huku atapenya huku. Mfano Diamond utambania huku atapenya huku. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, tofauti ya kujimanage na kumenejiwa. Kwa hiyo mimi kwa sasa nahitaji kujimanage mwenyewe, japo kuna wadhamini ambao ishatokea, lakini naona kabisa huyu atanifikisha wala nini. Yaani vitu anavyonipa mwenyewe naweza kujimudu na nikafika.
Nje ya muziki unafanya shughuli gani hasa?
Hapa town kuna duka la nguo ambalo tunaendesha hapa kuchukua nguo, mfano kutoka China huko tunaleta hapa Bongo kuja kuuza, ili kuingiza kusukuma harakati zingine, pesa ipatikane, kuendesha muziki, familia na mambo mengine pia.
Fanye collab na ZY, lakini ukawa unasambaza taarifa kwamba wewe umefanya collab na nani. Hii ikoje?
Da, ZY kwanza mimi siwezi kufanya mimi na wasanii au kama wasio na mwelekeo, yani wasanii ambao wapo hapo tu hapo. Na sijui ZY ni yani ambao simjui, yani ni wasanii ambao wananipigia pigia simu tu wanataka msaada kutoka kwangu nawafikisha. Kwa kusema nimefanya nayo unakuwa unakosea. ZY mimi simjui, na watu ambao wanapiga tu simu wanasumbua, niwasaidie katika kimuziki kufika hapa hata nilipo. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya naye. Ile collab nilifanya na Nandy, ilikuwa ni Fiesta mwaka jana ambayo ilipita ile. Nyimbo imefanyika mwezi wa 8 Fiesta, maana Fiesta ilikuwa ni ya pili katika Kahama. Nilifanya naye ilikuwa ni mwezi wa 8 nakumbuka. Nilifanya na Nandy hiyo collab ya nyimbo ambayo inaitwa Limbukeni. Katika huo wakati alikuwa ananisumbua huyo nani ZY, maana nilikuwa nakutana studio, oh, tufanye kazi, tufanye kazi hivi, nikamwambia muda utafika tutafanya tu, usiwaze.
Hapo hivyo hivyo. Hasa usiku jamaa producer pale anafahamiana na Nandy. Akamcheki, oa nipo kuna nini Kahama, mara producer huyu ni wa Kigoma huko. Kwa hiyo yupo hapa, alihamia hapa Kahama. Kwa hiyo akamcheki, oa nipo Kahama. Katika ngoma tulikuwa tunahangaika kufanya chorus. Kwa hiyo nimekaa sana studio pale tunahangaika kufanya chorus, akanani akamshtua Nandy akaja kama kumtembelea. Hasa katika kwa tunaiplay ile nyimbo tunahangaika kufanya chorus. Akasikia Nandy kile kitu. Naenda akasema anaweza kafanya kitu hapo. Kwa hiyo ndo maana katika akili haraka haraka tu kuna vitu akaweka pale vikanogesha, japokuwa kwa nataka iwe chorus, lakini nikaongezea hapo neno fulani, yeye akaweka vitu fulani tu kama supporting vocals zile, basi ikawa ni hivyo. Kwa hiyo ikatokea hivyo, lakini nikashangaa akatokea huyo mjinga huyo anaanza kusambaza, sijui kafanya yeye ndo alifanya yeye ndo Nandy. Anaweza kuwa Nandy sijui huyo ZY huyo.
Lakini sauti yake inaendana na Nandy. Vipi?
Hawezi kuimba hivyo, anaweza kuimba hivyo. Mwambie aimbe kama ataweza kuimba hivyo, sijui ndio zaidi ya mnamjua nini. Anaweza kuimba hivyo huyo mtoto.
Kwa hiyo ZY ni mtoto kwako. Okay. Hayo ni maneno ya Starnza, sio ya kwangu. Na ameweza kuweka wazi ila hapa jambo ambalo lilikuwa linawasumbua watu wengi wakiwa wanasema kwamba amefanya collab na ZY, lakini yeye ameweza kusema kwamba ni Nandy na anasimamia kauli yake. Subiri siku moja Nandy anashuka Kahama au tukamfuata huko huko, ataweza kuthibitisha hili hapa.
Yeah, for sure.
Hii ni kona ya TZ, uko na DBA lakini niko na Starnza, msanii anayetisha hapa Bongo. Kiukweli alishafanya collab moja hivi alifanya na Nacha, nilicheki ile ngoma ilikuwa ni kali zaidi. YouTube unapatikanaje? Jina unaoitumia sasa?
YouTube bana, channel yangu inaitwa Starnza Chikbobo, kama ilivyo Starnza. Z kwa maisha zedi.
Check Bob maana yake nini?
Chikbobo kama Mwenyamwezi tu, vitu kama unavyoona hivyo, juaje ujuaje tu ya kitu kaa hiyo.
Kwa hiyo ni Check Bob. Okay. Inayofuata sasa hivi hapa ni swali za kizushi. Ni time ya swali za kizushi. Bwana, kati ya Zari na Snura nani anakubali, nani unakubali shepu lake yani hatari?
Da, ukiangalia shape bana pale, mimi nakubali sana.
Penzi la buti na penzi la walimkavu vipi tamu?
Penzi la boti kwa maana ipi?
Yaani penzi la buti limevaa kondo na vipi tamu pale?
Kavu ndo yenyewe.
Msanii gani wa Bongo Movie ambaye unamkubali sana unatamani uwe naye kimahusiano?
Ya Queen WOLPER.
Mpenzi wako ambao unamkubali mara ngapi?
Ah, sio hata kwa siku, ongelea hata kwa miezi huko, maana mimi sio mtu addicted katika mambo ya sex, no.
Kati ya Pipi na Jojo, kitu gani unapenda sana kila?
Big G na Jojo in short,
Pipi na Jojo.
napendelea Jojo mimi.
Utamu wa asali na utamu wa banana, kipi ni kali zaidi?
Da, banana. Kwa mimi napendelea banana.
Msanii gani hapa Bongo unaona anazingua?
Da, wapo wengi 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 sana, lakini kuwataja ndio inakuwa sio poa.
Pata chance ya kukutana na Alikiba utamshauri nini?
Namshauri aache kurizika
Ukifumania penzi wako na jamaa mwingine, pale utachukua hatua gani haraka?
kwa haraka haraka pale, ujue kitendo ambacho kijawahi kutokea huwezi ukakinani ukakiexplain, lakini kwa pale pale, yani akili ya unaweza nikapanga mimi pale nikimfumania na nitapiga, yani nitapiga hii, yani sio, lakini ikifika pale ikatokea ile tukio ukashangaa ikaja akili nyingine tena, ukashangaa ukaanza hata kulia pale, yaani ukafanya jambo lingine tu ambalo bado kutarajia kulifanya.
Hizo ni swali za kizushi na Starnza, msanii anayefanya fresh kwenye game ya Bongo Flava hapa hapa all the way from Kahama. Hii ni kona ya TZ.
Marafiki feki ila wengi sio original. Starnza kifa maiti kazikwe kino.
Imo nani? Nyampe begi hiyo.
Ah, kuna mazishi.
Acha nicheke kuongeza siku za kuishi. Utanitishia nini? Chochote mimi sogopo, nitaka kuamini basi uje upige photocopy. Yeah. Mashoga wengi wapo, sishangae wanaume mjini kuona wananenepa tako. Jamani, umaarufu shida kwanza, dada zao wanatamani kuona uchi wa Starnza. Natamba bila drama, waga najiona mshamba kumkulia demu akahama. Wanaume mashine kiukweli, ndo tajua kwa nini muo ulizamisha paka meli. Nina hofu wanawake, usishangae dem kipofu kusema zioni siku zake. Kwanza mziki promo tu, Diamond alichomzidi Starnza labda mdomo tu. Yeah.
Tali Mirazo kutoka kwa Starnza anasema anajiona mshamba kumvulia demu akama.
Washamba wote.
Alright.
Acha nije kiburi, maana kama kuna demu ambaye ananizidi uzuri.
Okay. Yeah, Okay. Ni Starnza ambaye tumeweza kufanya naye from the beginning mpaka tuna sign out kwa hapa. Nikwambie kwamba issue kubwa ambayo imeweza kusababisha mpaka Kona TZ kwa siku ya leo iweze kuingia hewani ni kama Gold Hotel ambao wanakupa huduma za kutosha, chakula, malazi, lakini pia restaurant, kuweza kupata kinywaji chochote unachokihitaji na sehemu ya kuweza kufanyia vikao mbalimbali. Unaweza kufika kama Gold Hotel uweze kupata huduma ambayo unahitaji. Wako barabara ya stendi kuu katika mji wa Kahama, mkono wa kushoto tu na cheki pale, utaweza kuona bango kubwa ambalo linakuelekeza ni wapi uweze kuingia. Usidanganyike na usikudanganye mtu, fika kama Gold Hotel. Lakini pia Vision Batch ambao wanatoa huduma zote, masuala ya kudesign blog, kudesign magazeti, lakini pia na issue zote ambazo zinahusiana na masuala ya kimtandao na kadi za harusi. Wacheki kupitia namba ambayo inapita hapo kwenye skrini yako ili uweze kucheki nao zaidi ntishi hapa town, right? Yeah, hii ni Kona ya TZ na leo tulikuwa na DBA. Nasema tu mimi sina la ziada, lakini cha mwisho namuuliza Starnza, akipewa nafasi ya kuweza kuchagua dem kali ndani ya Bongo Movie utamchagua nani yani?
Yo, Jacqueline Wolper, wherever you are, mkubali sana.
Anamkubali Jacqueline WOLPER. Sasa Jacqueline WOLPER, wewe kama unaweza kuitazama Kona ya TZ, uweze kumcheki Instagram, anapatikana kama
Starnza Chickbo, Snapchat Starnza Chickbo, Twitter @StanzaChickbo, and Facebook hivyo hivyo, YouTube channel hivyo hivyo pia Starnza Chickbo.
Ayo Jack Stylish, mcheki Starnza Face. Hii ni Kona ya TZ ya Dibash TV. Sina la ziada, lakini usikose kudrop ya comment hapo chini, kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii hapa, interview ziweze kusambaa zaidi, kufika mbali, kwa sababu lengo letu ni kuweza kupush up muziki wa Bongo Flava ambao unatoka ni underground uweze kufika sehemu ambayo inahitajika, au sio? My name is DBA Dibash. Unaweza kunicheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, napatikana kama Hussein Dibash, lakini pia unaweza kucheki na sisi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana kama Dibash Media. Drop your comment right there, alafu tutaweza kwenda fresh. Tukutane tena next time. Chill out man.